Kwanza kabisa nilipoingia madarakani kama mbunge wa jimbo la Kondoa mwaka 2015, Wanakondoa tulikuwa na vipaumbele vitatu vya mwanzo ambavyo hivyo lazima tuviimbe siku zote. Na vipaumbele vyetu vyenyewe vilikuwa ni elimu. Kipaumbele cha kwanza kilikuwa ni elimu, kipaumbele cha pili kilikuwa ni elimu, kipaumbele cha tatu kilikuwa ni elimu. Na tunaposema elimu, sisi tunafahamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa soma. Alipoambiwa soma, hakuambiwa soma upande mmoja, aliambiwa soma. Na sisi Wanakondoa tunasoma masomo yote. Kama nilivyosema, masomo haya ya dini tunawaandaa kiimani, tunawaandaa kimuongozo, tunawaandaa kiuadilifu watoto wetu wa Kondoa. Lakini lazima wasome na shule. Kwa hiyo ofisi ya mbunge inasimamia pia makambi mbalimbali kwenye shule zetu za msingi, shule zetu za sekondari, kuwaandaa watoto wetu ili waweze kufanya vema kwenye maeneo yote. Ninaposema kwamba tunaandaa viongozi waadilifu, ninamaanisha kweli tunataka kuipeleka elimu ya Kondoa katika mfumo jumla, a holistic system. Hatutaki kupeleka vipande vipande. Tunapomtoa mtumishi kutoka Kondoa, awe mtumishi anayehofu Mungu, awe ni mtumishi anayejua mambo yote ya kidunia.
Kwenye uongozi wako najua umefanya mambo mengi sana hapa Kondoa. Kitu gani ambacho umekifanya mpaka mwenyewe unasema kweli tokea nimeingia madarakani hii ni legacy nimeacha? Najua umeyafanya mengi, lakini kuna kitu ambacho labda wanakondoa walikuwa wanatamani sana kiweze kubadilika au kipate ufumbuzi. Jambo gani ambalo umelifanya Kondoa mwenyewe hata leo na kesho, kesho na kesho kutwa unakaa unasema mimi nastaafu sasa, utajivunia jambo hilo?
Kwanza kabisa kama nilivyosema, vipaumbele vyetu vitatu vya elimu. Ninajisifu kuwa kuisimamia elimu ya mtoto wa Kondoa. Mwaka 2015 naingia madarakani, Kondoa ilikuwa ni ya mwisho kwenye mkoa wa Dodoma. Leo hii 2021 Kondoa sio ya mwisho tena kwenye mkoa wa Dodoma. Kondoa ni ya kwanza, ni ya pili kwenye mkoa wa Dodoma kielimu. Na elimu ndio ufunguo wa maisha. Elimu ndio amri ya kwanza aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhushiwa wahai. Kwa hiyo hilo nitajivunia kwa watoto wa Kondoa. Ilifika sehemu Kondoa ikasahau zaidi ya miaka 10-20, hatukuweza kutoa watoto Kondoa wanaokwenda kwenye shule za vipaji maalum. Sasa sio historia, tumeweza kutenda. Watoto wetu wa Kondoa wapo Kilakala sekondari, watoto wetu wa Kondoa wako Msalato sekondari, watoto wetu wa Kondoa wako Mzumbe sekondari, watoto wetu wa Kondoa wako Tabora Boys sekondari, shule za vipaji maalum. Tumeweza kuviibua vipaji vya watoto wa Kondoa na wana akili kama ambavyo amesema kiongozi mmoja wapo kati ya viongozi waliotutembelea leo kwamba mtoto anayeweza kuhifadhi Qur'ani hawezi kushindwa kujumlisha na kutoa kwenye mathematics. Mtoto anayehifadhi juzuu 30 za kitabu cha Allah hawezi kushindwa physics, Pythagoras, vitu gani vyote hivyo anaviweza. Na hiyo tumeionyesha watoto wetu wa Kondoa sasa wako kwenye shule za vipaji maalum. Tumedhamiria kuibadilisha elimu ya Kondoa. Tumeanza na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe ili tuweze kutenda.
Amina, inshallah. Wakati tunakuja la mwisho hili, mtu akasema Ashatu ana uwezo wa kufanya haya mashindano hata hapa Kondoa mjini, anaweza kuyafanya sehemu yote. Kwa nini huku labda yani amefanyia mbali sana hivyo, tuna kamwendo kidogo?
Kwanza lazima tufahamu, na ndiyo imekuwa ni kauli mbiu ya viongozi wetu wa kitaifa hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia hata Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya sita, tunawafikia wananchi kule walipo. Leo hii tukifanya mashindano pale Kondoa mjini, umma uliouona hapa Masange leo hauwezi kusafiri kwenda Kondoa mjini kwenda kushuhudia mashindano haya. Kwa hiyo tunawafikia wananchi kule walipo. Tutakwenda kata kwa kata, tutakwenda kijiji kwa kijiji kuibua vipaji vya watoto wa Kitanzania, vipaji vya watoto wa Kondoa. Mashindano yanafanyika mengi kwenye level ya kimataifa, kwenye level ya kitaifa, lakini huku chini kwenye level hizi ndogo, kijiji, kata, huwezi kuona. Sasa mimi nimeona nipite kwa walipo wa Tanzania wenyewe, niibue vipaji vya watoto wetu.